Imetamatika, ushindi kwa majaji wote watatu, lakini sio kile ambacho ulituahidi wa Tanzania.
Ndio. Ndio. Naam.
Ulituahidi KO, KO, KO kwa kusisitiza, lakini imekuwa ushindi wa pointi.
Naam. Naam. Ushindi ni ushindi, kikubwa nimewafurahisha mashabiki zangu na nafikiri wameona nimemshusha mara mbili, ila sikutaka kumaliza fight mapema ili niwape ladha ya mchezo mashabiki zangu na waangalie Tony ni yupi, Tony wa sasa hivi na wa zamani ni yule yule. Swali na waachia wenyewe hilo.
Mpinzani wako kuna wakati fight ilikuwa kama ngumu kwako.
Naam. Naam.
Mpinzani wako alikuwa na ubora kwenye eneo gani?
Nafikiri mpinzani wangu ni bora kwa sababu usijisifu na mbio, msifu na ambaye anakukimbiza. Nashukuru kwa mpinzani wangu kanipa challenge, na nafikiri kuna mtu aliniambia Oscar atakuchallenge, nikamwambia challenge accepted. No, nafikiri mashabiki zangu wameona kitu ambacho nimekifanya siku ya leo.
Tony, ulituambia sasa umerudi kwa ajili ya kuziba midomo ya wale watu wote ambao wanakuhitaji wewe, wale wadogo wadogo.
Naam. Ndio. Naam.
Huu ndio mwanzo wake.
Nafikiri huu ni mwanzo wake, lakini pia vile vile nitaka tu niwaonyeshe kana kwamba Tony ambao wamemzoea sio yule. Nina michezo mingi na atakayekuja mwingine nitampiga ninavyotaka. Akitaka tusimame nitampiga, akitembea tutampiga. Yaani tu ni kiasi ambacho kona yangu ataniambia Tony nenda kafanya hivi, ndivyo nitaenda kufanya. Nafikiri kona yangu aliniambia Tony usiende kumaliza mapema, wape radha mashabiki. Nafikiri ndio maana sikuenda kumaliza mapema. Nimemshusha mara mbili.
Kituo kinachofuata ni Fadhili Majiha.
Nafikiri kwa Tanzania nilitaka tu nionyeshe ambao wanaongeaongea, lakini promoter akiweka kazi tunafanya kazi. Kazi yetu sisi kupigana.
Asante.
Nashukuru.
Champions.
Timu kama ninavyojua tu ni bondia mzuri, sio kuongeza. Yale ni matokeo ya majaji ndio ameweza kuscore vile. Nadhani tuliona raundi ya kwanza jinsi nilivyokuwa nimehesabiwa, kile ni kitu kibaya sana katika ngumi, bondia anapotangulia mtu kuhesabiwa. Kwa hiyo sijilaumu la hilo na bado niko fiti, hata kama mahojiano yakiwepo, kazi kazi.
Raundi ya kwanza mpaka ya nne ni kama ulikuwa unamhofia Tony ama Tony alikuwa kwenye ubora, kitu ambacho umesurprise nacho?
Hamna, yani ni viatu vilikuwa vimeniangusha. Sasa baada ya kubadilisha viatu nadhani umeona, na tulifanya kazi mpaka raundi zote kama unavyojua. Yani sijavunjika moyo kwa hili, bado narudi kambini. Kiwepo revenge ya Tony au na bingwa mwingine yoyote tutafanya kazi.
Viatu umebadilisha pale, watu wengi wakatafsiri kama ilikuwa ni design ya kupumzika. Ni kweli ama viatu vilikuwa kweli vinateleza?
Kwa jinsi ukubwa wa mechi hii singeweza kuleta joki kwa sababu nilikuwa najua umuhimu wa hii mechi. Singeleta masiala kusingizia viatu. Viatu vilikuwa vimezingua kweli na ringi imechezewa na mabondia kibao, uliona kama ulivyoona nilikuwa nimeloa. Nashukuru nimepata viatu vingine na nimefanya kazi. Tony ni bondia mzuri, kajiandaa vizuri, ameonyesha utofauti kwamba ameweza kutembea katika mechi hii, amenisurprise hata mimi kutokana na kujua Tony ni kitu gani kwa kweli. Kwa mimi hongera kwa hilo.
Hassan Mwakinyo alikuwa kwenye kona ya Tony, lakini tumekiri hadharani kusema Tony alikuwa amemkwepa amemsurprise hadi yeye.
Mwisho wa raundi ya kwanza, pambano la round 8.
Hii kwako unachukuliaje?
Yes, ni Dar Boxing Derby 2024.
Nadhani yeye ni bondia na anajua ngumi jinsi zilivyo, majaji nao ni wanadamu jinsi wanavyoscore hivyo, kwa sababu amejua tu ngumi na ndio maana kaweza kuongea vile, kwa sababu kweli kazi imeonekana, au sio bwana?
Historia imeandikwa katika viwanja vya Posta Kijitonyama, Tanzania. Shukrani ziwaendee wadhamini wetu kutoka Msakatonge 91 General Supply, Kuambiana Investment, Montana Globe, P-Care Pharmacy,
Hata kama kapata matokeo na maana hata mwenyewe kaona upinzani ameupata kweli kweli, ukikuwa knockdown ndio zinatuangusha.
Ulikuwa unajikinga na KO ambayo alikuwa akizungumza Tony Rashid kila kukicha.
Creative B, Euromax PPS Media, Clouds Media Group, Azam TV, Toshago, Robi One Commerce.
Hilo swala la KO asahau, kwa sababu mimi katika kari yangu siwezi kupoteza kwa KO. Yaani zaidi sana angetaka kuforce ningepoteza kwa knockout.
Ni Dar Boxing Derby 2024, taji la Mama Samia.
Nadhani na wewe uliona kuna muda alikuwa yeye ndo anatembea. Kwa hiyo mchezo hauwezi kuja na spirit ya kuforce, au sometimes kisaikolojia inaweza kuharibu, nitakupiga KO ili wewe upagawe ushindwe kucheza.
Wewe ogopi? Second out, tutoke ndani ya ulingo tafadhali.
Ila niliweza kufanikiwa kwa hilo.
Oscar, tumeona mara baada ya matokeo kutangazwa makocha ni kama walikuwa wanakataa kile ambacho kimetangazwa.
Na sasa ni round ya pili, pambano la round 8.
Wewe kwa upande wako unahisi ilikuwa ni fair, matokeo fair kwako?
Majaji ndo kila kitu, siwezi kushindana na majaji, ndio maana amewekwa watatu, namba wa kwanza kascore, wa pili kascore. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni matokeo ya mchezo. Kikubwa tu ni kuonesha kazi na juhudi, na imani wa Tanzania wameona na tumeonesha ule dabi hasa inatakiwa iweje. Huwezi ukaja kucheza dabi ukawa unapiga raundi ya kwanza raundi ya ngapi kwa soko.
Kapteni akakwambiaje baada ya kupoteza mchezo?
Akaniambia tu never lose hope, usife moyo. Kikubwa tu kwamba tumeonesha Oscar Richard ni nani, ana kitu gani. Na maana hata Tony hata kama ikiwa mechi ya marudiano itabidi kuna kitu ongeze zaidi.
Uko tayari kwa mechi ya marudio?
Na mimi niko fit muda wote, yani hata kama mkataba uletwe sasa hivi.
Naamini ni moja na knockout na mashabiki zako.
Mashabiki zangu na imani wasife moyo, kazi wameiona, timu yangu Moyo kabisa. Hii ni michezo, kuna matokeo matatu au sio bwana? Sisi tumelizika kwa matokeo, tunarudi kambini, tunajiandaa na imani ni majaji tu ndio wametuangusha, ila sisi sijaangusha mashabiki zangu. Kazi kazi.